Kagoma hana kosa lolote. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania. Hii ni Dream Online TV, Sports Lady Ray Kavishe. Niko hapa kukupa undani wa taarifa hiyo ambayo basi nimekusomea hapo, lakini habari kamili unatakiwa uendelee kubaki na sisi Dream Online TV, lakini pia kuhakikisha wewe ni mwanafamilia kama tu bado huja subscribe. Habari kamili ni kwamba mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania CPU Tanza Musa Kisoki ameibuka na kusema mchezaji Yusufu Kagoma hapaswi kumwomba msamaha mtu au klabu yoyote kwa kilichotokea na kufanya hivyo ni kumdhalilisha. Kisoki alisema kutokana na klabu ya Yanga kupitia kwa ofisa habari wake Ali Kamwe kumtaka mchezaji huyo kuomba msamaha kwa alichowafanyia ili wamruhusu kuichezea klabu yake ya sasa ya Simba Sports Club. Yanga imepeleka shauri lake kamati ya sheria na hadhi za wachezaji juu ya mchezaji huyo kuwa alichukua pesa zao na kusaini mkataba, lakini baadaye wakasikia amesaini tena kwenye klabu ya Simba. Hata hivyo, Kamwe alidai ili wamwachie, wanataka mchezaji huyo aombe radhi, la sivyo watamhesabu kama ni mchezaji ambaye amesaini pande mbili. Akizungumza na waandishi wa habari, Musa Kisoki amesema hivi, nitaenda kumnukuu: "Tumeanza kushughulikia suala la Kagoma tangu Ijumaa na tumepata vielelezo vinavyoonyesha suala hili halikuhitajika liwe la muda mrefu kiasi hiki. Lilitakiwa limalizike tangu huko nyuma, lakini kuna watu wanataka kutunishiana misuli tu kwa ajili ya mchezaji. Kagoma alikuwa mchezaji wa Fountain Gate, sasa akienda kwenye kanuni za shirikisho zinazoongoza ligi kuu, kuna kanuni ya 59 ya uhamisho ambayo yeye anaingia hapo. Haingii kama mchezaji anayemaliza mkataba wake au yupo huru, anatoka kwenye klabu, anaamrishwa na klabu nini cha kufanya. Hakuna kosa lolote alilolifanya Kagoma, kila alikokuwa akifanya ni kwa maelekezo ya klabu. Kwa leo niishie hapa kwa sababu bado naendelea kupata vielelezo. Kesho nitaanza kutoa taarifa rasmi, ila naishia kusema hapaswi kumwomba mtu yoyote msamaha kwa kosa. Alikuwa mali ya klabu, ndiyo maana hata hao waliomfuata mchezaji walianza kuongea na klabu yake baada ya kupata baraka, wakaenda kuongea na mchezaji. Sasa kama hakukuwa na maridhiano, huwezi kusema mchezaji ambaye hakuwa wa kwako aombe msamaha. Kwetu sisi tunaona ni kumdhalilisha mchezaji, alisema mwenyekiti huyo wa SPU Tanza. Inadaiwa kuwa Kagoma awali aliongea na Yanga, lakini baada ya kuchelewa kumtimizia mahitaji yake kwa muda ambao waliwekeana, alisaini Simba Sports Club. Kama mmepata kusikia, hiyo ndiyo kauli ya mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania Musa Kisoki ameweza kuongelea swala hilo na amesema Kagoma hapaswi kabisa kumwomba mtu yeyote ama klabu yoyote msamaha. Yupo sahihi na kuna kanuni na sheria ambayo ipo chini ya katiba ya klabu, chini ya katiba ya ligi, na inamlinda mchezaji huyu. Wewe una kipi cha kusema? Acha maoni yako hapo chini kwenye comment section na sisi tutayasoma katika stories zinazokuja. Tuseme tu shukrani kwa kutuamini. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe.